Hello guys, this is SMB from Safina Traders, na hii ni video maalum kwa ajili ya kuonesha platform ya Trading Terminal, jinsi ya kufungua akaunti na jinsi ambavyo unaweza kuitumia platform hii ku trade hisa za Marekani, kuweza kuziscan na kuweza kupata taarifa mbalimbali za kampuni ambazo ungependa uzitrade katika siku husika. Na kama wewe ni investor, unaweza pia kutumia hii platform kuweza kuona fundamentals za company na kwenda kuwekeza accordingly. So first of all, utaingia www.tradingterminal.com, itakuleta katika hii page. This is their home page. Kwa hiyo katika hii home page kama ambavyo unaona inakuonyesha hapa market movers by volume. These are companies ambazo watu wamezitrade sana katika siku ya Ijumaa. Hii hapa inakuonyesha hali ya soko la Marekani kwa ujumla la hisa. Unaona QQQ, SPY, DIA, IWM. Hii hapa inakuonyesha market caps, na hizi hapa ni large caps tunazijua. NVDA ndo ambayo inaongoza saizi, Microsoft inafuata, AAPL, Apple, Google, Amazon na zingine utazipata hapa. Hapa inakuonyesha performance by sectors, na hapa tunaona kwamba sector utilities is up, ndio ambayo inaongoza at 1.16%, then inafuata na healthcare, financials, energy and the rest are there. Lakini pia hapa chini tunaona global market snapshots, na hapa ni heat map. Kwa hiyo kwa wewe ambaye ni mara ya kwanza kuingia kwenye platform na unataka kuweza kujisajili, utakuja sehemu ya get started. Ukibonyeza sehemu ya get started itakupa kwenye hii page Trading Terminal Premium, na mimi nataka kujisajili kwa ajili ya kuitumia ku trade. Na sasa hivi bei tayari ni 99 kwa wale ambao wamechelewa. Is unfortunate. Bei ni 99. Na ilikuwa naipiga kelele sana kutokea platform imeanzishwa kwamba bana bei itaongezeka, bei itaongezeka, and now here we are 99 per month kwa yule ambaye amechelewa. It's unfortunate for him or her. So now bei ni dola 99 kwa mwezi. Kile nilichokuwa nakisema kimetokea. I'm sorry kama bado hauja subscribe. So get the plan. Kwa now utakuwa ukilipia 59 kila mwezi, 59 kila mwezi, 59 kila mwezi, badala ya, I'm sorry, 99 kila mwezi badala ya ile 59 ambayo sisi wengine tulikuwa tumetangulia. Sijui nionyeshe jamaa hapa chap. Yeah. So ukija hapa una get the plan. Ukishakuja get the plan utajisajili, utaingiza jina lako, utaingiza last name, email, password, uta confirm password itaweza kubeba katika hatua inayofuata. Na hapa naweza nikaingiza tu jina la mchongo, email ya mchongo nione, au nitengeneze email yangu nyingine ambayo siitumii. Okay, Mbondela. Hapa nitaingiza email ambayo siitumii, Smart Learning Academy 201@gmail.com. Kisha hapa nitaingiza password. Utaweka password yako mwenyewe unayoitaka. Yes, then nitabonya hapa, by creating an account you agree to our terms and condition, then uta register. Ukibonyeza register itakusajili na utakuwa tayari umepata hiyo account, lakini itabidi umalizie kuingiza taarifa za kadi ambayo itakuja kutumika kwenye malipo. Kwa Kwa hiyo imetuvusha hapo, inanipeleka sehemu ambako nitaingiza taarifa za kadi. Yes. Kwa hiyo hapo utaingiza taarifa za kadi yako kama ambavyo mnajua kadi yako ya Visa ya nini ya nini ya nini, utaingiza taarifa zako hapo. Alafu hapa utaingiza mwezi, then mwaka, then CVC. Then hapa utaingiza jina, hapa country imeshajichagua, then utapay and start trial. By the way, trial ni siku 7. Siku 7, shaona. Kwa hiyo ukiingiza taarifa zako za kadi leo hawatokata hela mpaka baada ya siku 7. Na inabidi ujitahidi hizo siku 7 tuseme zikiisha, pale tayari kuna pesa kwenye akaunti yako, ili wakikata wasimisi hiyo nani. Yeah. Na sasa hivi trial setup fee ni $1. Kwa hiyo itabidi kadi yako angalau iwe na $1. Unaona pay trading terminal $1 kwa sasa hivi, na baada ya siku 7 utaitumia bure, then baada ya hapo atakata $99 kila mwezi. Yeah. So mimi nita log in into my account now. Kwa wale ambao wana kadi za M-Pesa, Visa card, M-Pesa zinafanya kazi vizuri, hakuna shida. Lakini nashauri kama unaweza kupata kadi ya dola ni bora zaidi, ili watakapokuwa wanakata hela wanakata kwa dola. Kwa hiyo ukafungua account ya dola kwenye benki yoyote ile, afu ukatumia kadi yake kuweza kufanya malipo kwenye hii platform. Unajua ukitumia hizi kadi za T-shilling mara nyingi inakuwa rate kidogo wanakupiga sana. Kwa mimi nita login account yangu, login. Nikisha login itanipeleka home kama kawaida, na ikishanileta hapa nyumbani. Yeah. Ikishakuleta hapa home, mimi mara nyingi naanza kufungua scanner. Nikishaingia tunaangalia scanner. Scanner inaniambia nini leo, tuna kitu gani sokoni, kwa sababu najua most of the time nilichokitrade jana sicho ambacho nitakitrade leo. Kwa hiyo inabidi niangalie scanner, what do you have, what you got, what you got. Yeah. Trading terminal simulator pia nakuwa naifungua ili nitachokiona kwenye scanner chap chap na kifungua kwenye simulator yangu. Scanner, where are you? Scanner ina load na simulator pia ina load. Itaniambia leo wamefunga soko. Of course leo ni weekend. Kwa wale ambao wataangalia recording hii, record nimefanya leo ni Jumamosi, that's why. Anyway, this is my simulator, na hii ndio sehemu ambayo nafanya trading na hii account, ili ujue kwamba you are verified funded. Hapa juu utaona imeandikwa funded kama ambavyo mnaona, na I'm up 11K kama ambavyo mnaona. Nadhani bado na siku ngapi za kutrade zimebaki, zaidi ya siku 20 na kitu au 30 na kitu. Tayari nishafikia dola 11,000. Kwa muda wote nadhani nitafikia hiyo 15K, then nitaendelea kutrade of course hata baada ya kupata 15,000 mpaka nitakapomaliza siku zangu 90. So ukifungua scanner kama vile mnaona sasa hivi hapa hii PSM iko juu, CRML iko juu. Kwa hiyo waga naangalia hisa ipi ambayo iko juu ya dola 5 na imefungua iko na gain kubwa hapa. Ni baada ya kuiona naingia kwenye chart na naiweka pale. Kwa hiyo hapa naiona EPSM iko dola 25, nitaichukua hii na CRML. Kwa hiyo nikija hapa naingiza EPSM kwanza na select, alafu naingiza EPSM, alafu nita select na hii chart ya pili pia pap, alafu nitaandika CRML, ni CRML, yes, CRML, that is CRML. Mnaiona is up, ina potential ya short. Muona huyo hapa amekuja amereject, now it's time to go down. Kwa hiyo ingekuwa ni siku ya market open ninge short, but leo ni weekend, so hivyo ndivyo ambavyo nimezifungua. Kwa hiyo tayari hapo nina chati mbili. Kwa kama kuna kitu kingine chochote ambacho nakiona kitakuwa kina potential, itabidi moja kati ya hizi mbili nikitoe kwa kubadilisha hapa symbol, kitakuja kukaa hapa. Kama nataka ibadilike hapa, itabidi ni select kwanza, then nitabadilisha symbol, kitakaa hapo. Kwa hivyo ndivyo ambavyo nimeshaona stocks ambazo nataka kuzitrade kwa siku hiyo husika. Baada ya hapo, kwenye level 1 hapa mara zote utaona kuna bid price na ask price. Bwana Raymond alikuwa akiuliza kuhusiana na spread. Spread utaijua kwa kuangalia price ya bid na price ya ask. Kwa hiyo ukiona tofauti kati ya bid price na ask price ni kubwa, maana yake hapo spread ndo kubwa. Kawaida spread inabidi iwe tofauti ya senti 1 au senti 2. Yaani hapo ukikuta labda 7.11 bid, kwenye ask inabidi iwe 7.12, ikizidi sana 1.3. Spread hiyo ni spread ya kawaida. Lakini ukikuta hapa 7.11, hapa ni 7.49, that spread is pretty huge, is very huge. Kwa hiyo kuwa makini unapo execute trade zako. Aya, hapa market, kwenye market hapa unaweza kuweka market kulingana na execution unataka kuifanya. Unaweza kuweka market order, limit order, unaweka stop loss. Kwa hiyo kama ni market order, unaingiza quantity unazotaka kununua au kuuza, then una buy. Lakini pia kuwa makini kwamba stock ambayo unataka kuitrade ndio ambayo ipo hapa kwenye ticker. Kuna sehemu ameandika ticker. Hakikisha stock ambayo unataka kuingia hiyo trade ndio hii ambayo ipo hapa na inakuwepo kwa kuiselect. Mfano hapa baada ya kuselect hii chart ndio maana EPSM imekuja hapa. Nikitaka kuitrade huku lazima ni select kwanza, alafu ndio inakuja kukaa hapa CRML. Umeona, hiki ni kitu muhimu maana unaweza ukajichanganya. Umeona, una select kwanza then ndo unaingiza hapa quantity na nini, una buy. Ita buy. Na ikibuy itakuja hapa chini. Itakaa hapa chini kwenye position kwamba order has been executed na position is opened. Na hapa utakuwa unaona unrealized gain yako kama iko kwenye profit, kama iko kwenye loss utakuwa unaziona hapa. Na huku utakuwa unaona history kama kuna orders ambazo umeziingia ndani ya hiyo siku na nini na nini, zitasoma wapi? Zitasoma hapa. Umeona eh? Yes, that's all about this section. Kwa limit price pia ni hivyo hivyo, limit orders unaweza ukaja hapo ukaselect limit, ukaingiza idadi ya shares ambazo unataka kununua ama kuuza, then price pia utaidentify kwa sababu ni limit. Kwa hiyo wewe ndo ambaye unaamua inunue au iuze wapi, then utaingiza hiyo price yako hapo. Then kuna stop loss, utaingiza quantity na utaingiza price yako hapo ambako unataka ikifika hapo iweze kujifunga, loss iwe stopped out. Sawa eh? So hii hapa ndo nani. Lakini vile vile Bwana Raymond aliuliza kama kuna sijui trend line na nini, zote hizo unaweza kuziweka. Kuna kwanza hii hapa trend line unaiona hapa, unaiselect, unakuja huku unaiweka. Subiri ije hapa, select. Okay, mbona hii hapo hiyo. Unaweza trend line zako. Ukitaka horizontal line ipo, horizontal line. Okay, it's like it takes some time, lakini it works. Okay, Kwa nini? No, video selected. Anyway, but it works as far as I know, it works. Kama ilivyokuwa kwenye trend line hapa, nayo ina work bila shida. Najua ina work, that's what I know. Then kwenye studies hapa unaweza kuweka suggestion, ukachagua moving averages unazozihitaji, VWAP, volume profile. Unaona bwana, makorokoro kibao yako hapo. Hebu kwanza study library kuna kitu gani? Kuna indicators kama zote ambazo unazihitaji, unaweza tu kuziweka hapo bila shida. Umeona? Then timing, I mean chati zako unaweza kubadilisha muda, unaweza kuweka dakika 2 takapo baada ya muda kidogo ya dakika 2 hapo ya lisaa. Yes. Au unaweza kubadilisha kupitia section hapa, ukachagua ukaweka unayoitaka. Umeona? Haya. Ikitokea umepata zako hasara kubwa, unataka kuanza tena moja, unabonyeza hii button ya reset. Pap, reset, itaji reset for free kwa sasa. Baadaye itakuja kwamba ku reset itabidi ulipie, then ndo unaweza ku reset. Kwa sasa ni bure. Nikirudi home, kuna section ya replay. Hii section ya replay ni maalum kwa ajili ya kufanya mazoezi. Umeona? Hapo subiri load. Yeah. Hii ni sehemu ya replay ambayo inakusaidia kufanya mazoezi siku za weekend kama leo. Mfano leo sasa hivi hapa ukasema bwana nataka nifanye mazoezi ya strategy zangu, unaingiza hapa mfano TSLA, itatokea chati ya Tesla, lakini itatokea kuanzia saa tatu, saa tatu na nusu jana. Umeona? Ehe. Itatokea kuanzia saa 3:30 jana. Hii hapa. Kwa saa 3:30 ilitokea hapo, ikaendelea from there. Unaweza ukachagua tarehe yoyote by the way, hata zilizopita mwezi wa 9 lini. Hapa naweza nikachagua labda tarehe 1 mwezi wa 9. Kwa hiyo itakuja hapa chati ya tarehe 1 ya mwezi wa 9 ya Tesla. Alafu unafanya mazoezi. It takes longer but it will eventually come. Anyway, it takes longer, pengine labda kwa sababu data za zamani, lakini as far as I know haitaki kusumbua. Subiri tuende tarehe 30 mwezi wa 9, data za juzi juzi hapa. 30 mwezi wa 9, ya 30 mwezi wa 9 sijachelewa. So utaplay hapa. Ukiplay hapa, maana hii movement ambayo itakuwa inatokea sokoni ndio movement ilivyo play hiyo siku ya hiyo tarehe. Mfano ni tarehe 30 mwezi wa 9. Kwa wewe ambaye unataka kufanya mazoezi, hapo una button ya buy na sell. Unaingiza quantity hapa, una buy, una sell. Mfano hapo unaweza kusema bwana labda hisa inapanda ya Tesla, ukasema ununue share ngapi? 100, unasema buy. Ukisema buy inakuja hapa, inaanza kusoma kama mnavyoona kama ushaingia position ya buy. Kwa hiyo unaona hapa unrealized ya.
Ukiona umefika profit ambayo unaitaka kuichukua au hasara ambayo unataka kuichukua, unabonyeza button ya sell. Ukibonyeza button ya sell, pap, ita close hii position na itakuonesha hapa realized profit and loss yako. Umeona? Yes. Na kwa upande wa huku manake batani zake hizi hapa chini, unaweza ukaingiza amount yoyote unayohitaji, labda 500. 500 afu ukasema sell. Ukisema sell manake kadiri inavyo move naona kwa unaona movement inavyokwenda. Kwa hivyo hii replay ni maalum kwa ajili ya kufanyia mazoezi, na sio tu weekend, siku yoyote ambayo au muda wote ambao unataka kufanya mazoezi, unakuja hapa kwenye section ya replay unafanya mazoezi yako ya strategy zako na nini hivyo yani. Shaona. Kwa hiyo hapa nili sell, ukitaka uli sell maana unataka kuifunga una buy. Kibuy pap umeifunga. Unaona? Yes. Kwa hiyo inakuwa hivyo ndugu zangu. Kwa hiyo tukirudi hapa kwenye home page, scanner, simulator, replay, atlas, kuna news. Kwa dada aliuliza hapo kuhusiana na news. News inaendaje endaje? So ukifungua kwenye section ya news, hii inakuletea tu breaking news na headlines. Breaking news na nini? Na headline. Kwa hiyo mfano mimi pia napendaga nikiona kwenye scanner yangu stock imefungua iko juu, napenda kujua kwamba hii imefungua iko juu, kuna news yoyote. Kwa mfano hapa EPSM nataka niangalie ina news gani. Nakuja hapa na search ticker EPSM. EPSM. EPSM nikisearch haina taarifa yoyote ya hivi karibuni, lakini imefungua iko juu. Okay, it's okay. Najua kwamba imefungua iko juu lakini haina news. Kwa hiyo nakuwa nahitaji kwa makini. Nyingine nikiangalia iko juu CRML, CRML, CRML nayo haina news. Umeona? Nifungue AMZN labda nione AMZN ya Amazon hiyo, ticker ya Amazon, unakuta ina news. Umeona ina news, ina news, ina news. Yes. Kwa hiyo ni section ambayo unaangalia headlines za hizo stock mbalimbali, kwamba kuna habari gani imetoka na habari hiyo inahusiana na nini na ina impact vipi hisa za kampuni fulani. Mfano juzi hapo tuna kampuni inaitwa Netflix. Netflix ticker yake ni nini? Netflix. Netflix, yes. Netflix bwana, hisa zake zimeporomoka sana. Netflix hisa zake zimeporomoka sana kwa sababu ya nani, kama mtakumbuka, lakini sioni hapa. Nadhani hii inakuonesha news za hiyo siku husika. Sasa Netflix habari yake ni ya juzi juzi hapa, kwa hiyo nadhani that's why hapa hatuioni. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unaweza kutumia hii feature ya news. Lakini pia hapa home kuna academy. Hii nayo ni feature muhimu kwa wale ambao wanataka kujifunza how to trade stocks kwa kutokea kwa hawa wataalamu wenyewe kabisa. All access trading terminal. Yes, kwa sababu mimi tayari nimeshajiunga, ni premium member. Terminal premium, access everything with one plan. Okay. Kumbe ukishalipia $100 unaweza kwa, I mean dola, kwangu mimi nilipiaga 59, kwa hiyo itaendelea hiyo 59. Lakini kwa wewe ambaye utajisajili sasa hivi utalipia $100. Ukilipia hiyo 100 unapata access ya vile vitu vyote, na kumbe kozi pia utaipata kama ambavyo mnaona. Zote hizi courses. Courses. Eh bwana, mambo mazuri hayo. Haya, mfano hapo utaingia labda continue learning. Kuna video 9 zina masaa 4. Access, continue. Continue, yes. Courses content, basic system setup for trading. Wow, this is amazing. Amazing features, amazing features. Amazing features, amazing features. E bwana, Andrew Aziz amekuja na bonge moja la platform, yani. Bonge moja la platform. Kuna kila kitu. Haya, turudi nyuma kidogo. Utachagua mwenyewe kozi ya nani ambayo unataka Yaani kuna vitu vingi vya kujifunza kama ambavyo mnaona. Kwa yule ambaye anasema nataka kujifunza sijui na nini, haya mambo yote yako hapa for free, for only that pay, I mean subscription fee utakayolipia unapata kila kitu. Kazi kwenu tena. Haya, tunatoka hapo twende tena nyuma, tunakutana na kitu kinaitwa Atlas. By the way, vitu vya chini, webinar, option na nini. Hem, tuone kwenye webinar kuna nini, japokuwa mimi sijapatumia sana webinar. Nadhani kuna webinar moja inakuja hivi karibuni, sijaitazama mimi, sina hakika kama nitajiunga, lakini ni bure, free webinar. Kwa hiyo wakiwa wana conduct webinar zao, webinar ndio kama hii ninafanya mimi hapa sasa hivi. Umeona webinar itakuwa for free, the skill of long term investing in AI market opportunities, join free webinar. Imagine all this kwa hiyo amount utakaolipia kwa mwezi. Lakini vile vile kuna kitu kipya hiki hapa wamekileta kinaitwa Atlas. Hiki ni noma hii. Hii Atlas hii ni noma ise. Hii Atlas kwa yule mtu ambaye anajua kidogo mambo haya ni kama ni level 2 fulani hivi. Lakini sasa leo hapa naona kwa sababu ni weekend sioni data. Kwa hiyo kwa sasa hapa huwezi kunielewa, lakini Atlas ni feature moja muhimu sana kwenye day trading stocks kwa sababu inakuonesha buyers wako wapi, wameweka base, wameweka limit order zao wapi, sellers wameweka limit order zao wapi, sehemu gani ambapo kuna wauzaji wengi, sehemu gani kuna wanunuaji wengi, utarget vipi price and everything. Because that's all about the trading terminal. Naamini kila mmoja ambaye ametazama video hii ataweza kuelewa jinsi ya kujisajili na features mbalimbali ambazo zinapatikana katika hii platform. Kwa yule ambaye atapenda kujifunza kwangu mimi binafsi, basi mimi programu yangu nitatangaza kwenye group letu pale la Trading Terminal Community, nadhani hivi karibuni, kisha tuweze kuanza ili tukimbizane na hii fursa, watu waweze kupata profit kabla hii account ya dola 50,000 haijaanza kuuzwa. Nadhani sijui lini, kama nilivyokuwa nasema kwenye dola 59, sasa hivi ishakuwa 99. Wote mtakuwa mashahidi. Kwa hivyo hii account ya funded account ambayo leo tunapewa bure, anytime nayo itaanza kuuzwa, then utakuwa unalipia 99 na account nayo unalipia bei yake nyingine ya kando kabisa. Kwa hiyo ukajikuta kwa mwezi unatumia 500, wakati ilikuwa saizi ulipia tu 99, huo umemalizana nayo. Kwa sababu ukishalipia 99 ukakimbiza ukaja kupata profit yako, hata wakija kuiuza inakuwa rahisi kwako kununua kwa sababu hela umetoa huko huko. So that's nice. Yeah, that's all for today. Kwa hiyo tukutane katika video nyingine.